Habari wakati wa mkutano wa amani, gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku amesema sasa watatumia mila za jamii kukabiliana na tofauti ambazo zimesababisha mapigano ya muda mrefu baina ya jamii za Maa. Aidha, Lenku amesema tayari amani imeanza kushuhudiwa katika maeneo ambayo yameathirika kwa muda mrefu kufuatia mazungumzo ya amani ambayo yalianzishwa miezi miwili iliyopita. Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Samburu Lati Lelelit ametoa wito wa sheria kuzingatiwa wakati wa kusuluhisha migogoro iliyopo, akisema kwamba wafugaji kutoka kaunti ya Samburu wamepata hasara baada ya mifugo wao kupigwa na zana za vita.
Nikinya nkiguanat te Nanyuki.
Nawapongeza sana ndugu zetu wanaoishi sehemu hii ya Laikipia, Isiolo na Samburu, kwa sababu tangu tuanze mazungumzo haya miezi 2 sasa, tumeona kwa njia kubwa amani inarejea huko.
Wasamburu wamekuwa maskini kwa sababu watu wanaitwa kifaru, kwa sababu wale mashamba ya huyo matajiri ndio wanatumiwa, wanaua ng'ombe ya watu. Kenya iko sheria, hii nchi iko na sheria. Hakuna mtu mwenye ako na shamba Laikipia ambaye ni kotini, yeye ni judge, yeye ni kila kitu. Akipata ng'ombe anasema kila ng'ombe ni 5,000 mpaka aletewe na anadai kufungia ng'ombe ya mtu.
Tumeona ya kwamba kuna segregation fulani ya kwamba kama wewe ni Samburu huwezi kupewa upite njia zingine barabara, lakini ikiwa wewe ni Turkana, ukiwa wewe ni Mkikuyu, ukiwa wewe ni kabila ingine ya Kenya, unapewa nafasi kupewa. Sasa hiyo ni ile tunasema sijui kama ni colonialism imefika tena pande hii ama ni nini ambayo hatutakubali.
Apartheid.
Wakazi na wanaharakati kutoka Garissa wameungana kutoa wito kwa serikali kufutilia mbali kabisa utengenezaji wa namba ya maisha.